Bagamoyo.
Kaja katawala sana au sio?
Katawala sana mwanangu hapa.
Nimfanye nini?
Wewe baba mfanye lolote unavyojua wewe tu. Mimi ndo mwanangu nakutegemea hapa Msela Bagamoyo. Alafu baba ilipanga jipya eh?
Kama unavyoliona faza. Faza. Dakika 5 tu.
Asante mwanangu. Kibarabara umeisha. Wewe ndo mwanangu Msela Babi. Mwanangu nakutakia kila la heri eh. Kibarabara kaisha mwanangu. Kaisha kibarabara tale.
MSELA wa Bagamoyo. Mtaa mzima wanatetemeka wakimona, kijana mdogo lakini moyo wa chuma, chana na kaba bila hata huruma, usiku akitoka watu.
Wakipanga. Hivi mdogo wangu hiyo tabia utaacha lini? Kutwa kudandia miukuta, kuchungulia midirisha ya watu, utakuja kufa mdogo wangu. Hebu acha hizo tabia.
Sister fanya yako.
Nifanye yangu wakati nakuona mdogo wangu unateketea.
Sister nataka kunijua kiundani.
Mdogo wangu, mimi nakupenda sana na nimekulea mimi, eh? Mimi nimekufuta kinyesi chako mdogo wangu. Nataka uwe na tabia njema. Eh? Umri wako bado mdogo, ulitakiwa uwe shule sasa hivi, sio kudandia majumba ya watu. Au nawafanyia huko, wafanyia wao, sio mimi.
Kaa pale. Kwa tunawezana. Sogea hapo. Sogea hapo. Hiki nini?
Kipanga. Mbona hivyo lakini mdogo.
Sio kipanga.
Jamani. Wewe ni mtoto nilomlea.
Lete. Lete simu hiyo. Nifulie leni hizo. Nifulie leni, nifulie leni.
Mimi si dada yako lakini
Nifulie leni hizo.
nakuwa baba, nakuwa.
Changamka tena, changamka. Nataka kunijua kiundani ha? Ah, vua.
Nakujua.
Sijaja kutongeza umaarufu mimi na wala ushoga hapa ujue. Changamka basi, fanya utembee babu.
Sawa sawa sawa. Navua.
Lete, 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 lete.
Navua.
Vua viatu. Vua viatu hivyo. Nini na viatu hivyo? Ah, tembea. Tembea. Kanyaga pele. Afu mimi ndo msela Bagamoyo. Kaa unjui. Afu mimi ndo msela Bagamoyo.
MSELA wa Bagamoyo. Mtaa mzima wanatetemeka wakimona, kijana mdogo lakini moyo wa chuma, chana na kaba bila hata.
Afadhali nilipokuona Msela Bagamoyo. Wewe ndio unajiita Msela Bagamoyo, si ndio? Si ndio ulimwibia mke wangu pochi pamoja na simu yake pamoja na 200,000, si ndio? Sasa leo hii tutaoneshana hapa.
Asila nini tena mwanangu? Eh? Ah, niambie mwanangu. Ah, unacholia huko umetoka huko kulia. Mwanangu Silela. Aya, unacholia nini tena? Eh? Aya, umefanya nini huko? Silela mwanangu. Na mbona uongei? Nakuona unatoka huko nakuja unalia. Aya, tatizo ni nini?
Unafikiri tatizo itakuwa ni nini? Kama siacha kizazi chako cha paka.
Aya!
Hivi baba yule ulimtoa wapi lakini? Eh? Ulimzalisha kweli mama wewe au mlimuokota jamani? Mbona mambo anayofanya yafanani kabisa?
Yapi Silela?
Unajua kanifanya nini? Unajua kanifanya nini Kipanga?
Kakufanyia nini?
Umediriki kunikaba mimi kweli? Eh? Kipanga kanipiga mimi na panga, mimi dada yake kweli.
Silela mwanangu, nishakwambia achana na Kipanga. Kipanga na wewe picha tofauti haziendi. Lakini bado nachomfuatilia. Mwangalie sita na alichokufanya. Eh? Ni mdogo wako yule. Lakini wewe unamfuatilia ndo atakupiga na atazidi kukuua yule. Silela, achana na Kipanga. Wewe mkubwa, yule ni mdogo.
Mimi nakujua wewe unamtetea. Unapenda tu anavoleta hapa vihela vyake, unapenda anavoleta simu za wizi. Wewe uchukua simu za wizi.
Wewe unafikiri mimi nitaogopa matatizo?
Vipi? Watetemeka.
Uchukua vipochi vya watu. Eh? Wewe unamtetea tena unamtuma kabisa. Kuna utofauti gani ya Kipanga na wewe baba lakini?
Wataka nimtetee nani? Na Kipanga ndiyo ananilisha katika hii nyumba. Kipanga ndo kila kitu katika hii nyumba. Kama dua lako ndo hilo, mwanangu alaniki. Ndo maana namwombea dua kila siku ya Mungu afanikiwe. Kipanga mwanangu anaenda kufanya kazi, ndo maana namwombea dua kubwa sana kwa Mungu.
Kazi ya kutoa utumbo wa watu? Eh? Kazi ya kuchinja watu ndo kazi? Eh? Baba, Kipanga atakuja kuozea gerezani. Na sio tu kuozea gerezani. Siku atarudishwa hapa maiti katolewa utumbo kama yeye anavyotoa wenzio utumbo. Nimemaliza. Angalia alichonifanya. Angalia alichonifanya. Hereni zangu zote za dhahabu kazichukua. Viatu vyangu kanipola. Natembea kama chizi njiani.
Silela mwanangu, simwombee dua baya. Mimi nakula hapa, navaa kwa sababu yake yeye, Mselamavi. Na dua lako hilo ulanike mwanangu wewe. Mimi namwambia Kipanga kila siku ya Mungu aniletee la kula. Huo mdomo wako ndio unakuponza. Na shakunyang'anya zile za dhahabu. Hatutaona utapendeza vipi. Na naume hakutamani tena. Walikuwa wanakutamani kwa sababu ya dhahabu zako hizo.
Sawa baba. Sawa. Wewe si unatetea ujinga? Si unasema yule msela wa Bagamoyo mwanao anakuletea vitu vya uwizi, anatumbua watu utumbo, anachinja watu barabarani na unakubaliana nayo. Atakuja siku kafa hapa maiti na sitofika katika msiba wake na usije kuniita.
Na mwanangu afi ngo na dua lako baya hiyo. Muheshimu naye atakuheshimu Silela.
Kwanza naona hapa nyumbani kwenye hapanifai. Hapanifai kabisa, bora niondoke zangu tu.
Msela wa Bagamoyo, mtaa mzima wanatetemeka wakimona, kijana mdogo lakini moyo wa chuma, chana na kaba bila hata huruma. Usiku akitoka watu wanafunga milango kwa hofu sana, mapanga pembeni, macho mekundu kama moto, anacheka kidogo tutai, umejua kuna jambo. Marafiki wake wachache, wengi walimkimbia. Maisha ya giza ndiyo njia aliyochagua. Mama analia kimya ndani ya nyumba, akiomba mwanaye arudi kwenye
Nimetoka kumtoka msela Bagamoyo.
Msela wa Bagamoyo, mtaa mzima wanatetemeka wakimona, kijana mdogo lakini moyo wa chuma, chana na kaba bila hata huruma. Usiku akitoka watu wanafunga milango kwa hofu sana, mapanga pembeni, macho mekundu kama moto, anacheka kidogo tutai, umejua kuna jambo. Marafiki wake wachache, wengi walimkimbia. Maisha ya giza ndiyo njia aliyochagua. Mama analia kimya ndani ya nyumba, akiomba mwanaye arudi kwenye nuru ya dunia. Lakini pesa za haraka zimembadili. Sasa Bagamoyo nzima jina lake linasikika hivi: Msela wa